Katika dunia ya leo inayokimbizana na mijengo, magari na mitandao, bado kuna hazina moja tuliyozoea kuidharau: shamba. Ndiyo sehemu ambayo wengi huiama kwa ndoto za miji, kumbe ndio milango ya utajiri wa kweli.
Eneo kama hiki kidogo tu hapa kwa mwezi mmoja, kwa hizi mboga mboga, hizi horticulture, unaweza kutengeneza milioni 2, milioni hata milioni 3 ukijipanga vizuri kwenye kieneo kidogo kama hiki. Kwa hiyo kuna hela kwenye kilimo.
Katika viwanja vya Temi Njiro jijini Arusha, kwenye maonesho ya kilimo ya Nane Nane kanda ya kaskazini, mkuu wa wilaya Babati Emanuela Mtatifikolo Kaganda anavunja ukimya. Anasema vijana waache kuuza mashamba na kukimbilia ndoto za mijini zisizo na hakika.
Kuna wengine wanauza mashamba nyumbani vijijini, wanaondoka na fedha, wanakuja mjini kutafuta kazi. Huko kwa kweli ni kupoteza muda na kupoteza mwelekeo. Tubaki na maeneo yetu, lakini twende pia tukajiunge kwenye vikundi. Kuna mikopo ya halmashauri ambayo inatolewa, twende tukaipate, tukajiunge ili tuweze kupata mikopo hiyo kama kianzio cha biashara za kilimo. Mabenki sasa hivi yanatoa mikopo ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo kama una ardhi tayari una mahali pa kuanzia. Tuache kuuza ardhi na kukimbilia mjini kuja kutafuta kazi ambazo mwisho wa siku unalipwa 700,000, unalipwa 300,000 kwa mwezi.
Anasema kwa msisitizo, akiwataka vijana waache kutangatanga na waanze kulima.
Twende tukaanzie shambani, na wanaobeza tukutane shambani. Vinginevyo akija kukuta, unamkuta kijana mwenzio kaenda zake shambani, muda sio mrefu maisha yake yamebadilika, wanasema oh, Freemason si vitu gani? Hapana, kuna fursa shambani na zinaonekana kwa macho.
Huyu hapa ni Vicent Jacob, kijana kutoka Babati Manyara. Yeye amegeuka mkulima wa nyanya. Leo hii anaingiza zaidi ya milioni 14 kupitia kilimo. Anaishi maisha ambayo vijana wengi wa mijini wanayaota: nyumba yake mwenyewe, pikipiki yake mwenyewe na uhakika wa kesho iliyo bora.
Nimeweza kuongeza maeneo yangu ambayo ni ya kuendeleza pia kilimo, uwekezaji mkubwa zaidi, lakini pia nimejenga nyumba ambayo ni mimi naishi, lakini pia nimeweza kuongeza uwekezaji mwingine hasa mifugo. Nimeongeza mifugo ambayo ni kuku pamoja na ng'ombe. Sasa hivi mimi namiliki pikipiki ambayo ni usafiri wangu nautumia kusambazia mazao yangu, lakini pia kuchukua mahitaji ya mazao yangu. Kila mwezi nimeweza kupangilia kuingiza zaidi ya milioni 1,200,000 kwa sasa, lakini kwa mbele zaidi na uwekezaji unavyozidi kuwa mkubwa, ninategemea kwa zaidi ya mwaka mmoja niwe naingiza zaidi ya milioni 20 na kuendelea mbele. Kwa sasa nina eneo dogo sana la kilimo, ninalima heka moja tu, ambayo heka moja nimepanda sehemu ya bustani ambayo kuna migomba, lakini sehemu kubwa bado naitumia kwa ajili ya mboga mboga na matunda. Nalima kitunguu, lakini pia nalima na nyanya.
Swali linaibuka, kama kijana mmoja anaweza, kwa nini si wewe? Kama shamba moja linaweza kutoa mamilioni, kwa nini tukimbie mashambani? Katika ardhi kuna chakula, pesa, ajira na heshima ya kujitegemea.
Wote tunataka kula. Nani anazalisha? Wanaozalisha ni wachache kuliko wanaokula. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwenye kilimo.
Ukiendelea kutafuta ajira ni kama unaendelea kupoteza muda, kwa sababu kujiajiri kunalipa zaidi ya ile ambayo unaipata pale unapokuwa unaajiriwa.
Vijana wa Tanzania, huu si wakati wa kulalamika, ni wakati wa kulima. Badala ya kutuma maombi ya kazi kila kona, ni wakati wa kuingiza jembe ardhini. Ndoto zako haziko kwenye kelele za mji, ziko kwenye kimya cha shamba.
Badala ya kutembea na bahasha mjini, unatembea unazunguka na bahasha inachanika, unachukua bahasha nyingine. Twende tukajikite kwenye kilimo.
Niliyekuletea makala haya mimi naitwa Hosea. Hii ni Global TV, hapa ni Njiro jijini Arusha.